Tunachukuanga wakati wa kuzungumzia Mungu mmoja kwa mmoja.
Mongen kot kotam keibe nafas keng'ololchin Kamuktaindet agenge en agenge.
Unajua, mara zingine tunaweza zoea tu kuomba kikanisa
En kasarta age kikenaite kityo kesaa chombo kanisa.
na tunasahau ya kwamba Mungu angetamani pia tumtafute kibinafsi.
Keutyen kele moe Kamuktaindet kecheng ak echek kemi echeken.
Unajua Biblia inasema katika Mathayo 6,
Mwoe Bible en kitabutab Mathayo 6,
wakati unataka kuomba, ingia kwa nyumba yako ya ndani
yeimoche isaa, iwe kong'ung'et orit
na ufunge mlango
ak ikerchigei kot
na uanze kumuomba Mungu ambaye aonaye kwa siri,
ak isochi Kamuktaindet nekere en ung'ot akowendi kokosin.
na atakusikia. Na sisemi hivyo kwa sababu ni vibaya kufanya maombi ya upamoja.
Mamwoe kounon amu ya keyai saetab kibagenge.
Sisemi hivyo kwa sababu ni vibaya kuomba kikanisa,
Mamwoe ale ya kesaa kibagenge en kanisa.
lakini zaidi ya kuomba kikanisa
Lakini nesirtoot en yoton nebo saetab kanisa
kuna jukumu lako binafsi
komiten kebebertang'ung inyegen ing'ololchi Kamuktaindet.
kumuongelesha Mungu. Si nikupe hiyo nafasi kidogo? Hebu muongeleshe Mungu kidogo katika jina la Yesu.
Achomun nafas noniton. Ng'ololchin Kamuktaindet kitikin en kainetab Jesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, maana uko hapa na unatenda mambo makuu.
Kongoi Jehova nenyon amun imiten kobotech en kainetab Jesu Kristo. Iyoe tuguk che echen chekikwong'en en kainetab Jesu.
We give you praise this hour. We thank you for gathering us here in the name of Jesus.
Kochinin torornatet Jehova nenyonet en kainetab Jesu Kristo.
Bwana, umetuleta hapa kwa sababu ya kusudi lako, na Bwana tunapokelea kusudi lako katika jina la Yesu.
Ng'ololsewech en oret neter Jehova. Ak iyai tuguk che echen en sobonwekyok en kainetab Jesu Kristo. Kinyorun Jehova noton nekimokwech en betutab rani.
Asante kwa kuniumba, asante kwa kuniumba.
Kongoi Jehova nenyon amun keichomwech Jehova.
Mshukuru Bwana kwa sababu ya kukuumba wewe katika jina la Yesu.
Wekyin kongoi Kamuktaindet amun kikoyain inye katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie ni asante kwa sababu mimi sikutaka kuja,
Mwochin ilenchi kongoi amun kimako ane nekikamach kityo anyo.
sikutaka kuzaliwa, hata sikuwa pale ambapo palikubalianiwa nizaliwe,
Kimako makenyun kesichon. Akot kimomiten kingomiten kosyinetab kesichon.
hata sikuwajua wazazi wangu mbeleni.
Okot kimongen sigikyuk en tai.
Mimi nilizaliwa kwa sababu ya Mungu.
Kikisichon kityok amun en Kamuktaindet.
Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kukuleta duniani
Mwochin Kamuktaindet ilenchi kongoi amun kikomutun inyo ng'wonynduni kotinye tokyin.
kwa kusudi lake. Wewe uko hapa duniani sio kwa sababu yako, sio kwa sababu ya mama yako, sio kwa sababu ya kijiji chako.
Imiten en ng'wonynduni maamun en chameng'ung, maamun en kameng'ung, maamun en kokweng'ung.
Uko duniani kwa sababu ya Mungu.
Imiten en ng'wony amun en Kamuktaindet.
Simshukuru Mungu.
Ndakewekyi kongoi Jehova.
Chukua nafasi, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ulinileta duniani kwa kusudi lako.
Ib kebeber imwochi kongoi, imwochi kongoi Jehova amun kiimutwan anyo ng'wonynduni itinye tokyin en kainetab Jesu.
Mimi sikuandika barua nizaliwe.
Kimaasir barua kesichon.
Mimi sikuwa kwa mkutano ambao ulikubaliana nizaliwe.
Kimomiten en tuyet age tugul nekikiyonjin kele kesichon.
Haijalishi nilivyo sasa,
Mamoken kiy kit neu nguni.
haijalishi changamoto zenye nimepitia,
Mamoken kiy tiritinwek chekiobun.
haijalishi nimezaliwa familia inakaa namna gani,
Matile kiy kot nekikisikyon.
haijalishi nimefikisha masomo kiasi gani.
Matile kiy somanet nekiait ale kiait ano.
Mimi sikuchagua kuzaliwa.
Kimachakuan kesichon.
Mimi nilizaliwa kwa sababu ya Mungu.
Kikisichon amun en Kamuktaindet.
Niko duniani kwa sababu ya Mungu.
Amiten ng'wony amun en Kamuktaindet.
Kwa hivyo Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru.
Kounoton Jehova awekun kongoi. Awekun kongoi. Awekun kongoi.
Biblia inasema katika Zaburi 50 mstari wa 23, yeyote anatolea Bwana dhabihu ya shukurani
Mwoe Bible en kitabutab Tienwogikab Kolosunet 50 kinamen 23. Inendet neikochin Kamuktaindet konunotiotab kongoi
anamheshimu Mungu na anajitengenezea njia ya wokovu wake.
kotekisi Kamuktaindet ak kochopchingei oret nebo sorunenyin.
Jamani, kuna nguvu katika kushukuru.
Miten kimnotet en weketab kongoi.
Kuna nguvu katika kushukuru.
Miten kimnotet en weketab kongoi.
Wathesalonike wa kwanza 5
En Tesalonikek netai 1 5
mstari wa 16 inasema, mshukuruni Bwana kwa kila njia,
kinamen 16 komwa kole owekyin kongoi Jehova en oret age tugul.
kuweni na furaha kila wakati,
Otinye boiboiyet en atkan kora ak owekyi kongoi Jehova en kila hali.
na mshukuru Bwana kwa kila hali, kwa sababu hii ni matamanio ya Mungu katika Kristo Yesu.
Amun niton ko chametab Kamuktaindet en Jesu Kristo.
Mshukuru Mungu wewe, kuwa mtu wa tabia ya kushukuru.
Ndakewekyi kongoi Jehova. Ieku chito netinye tabietab kewek
Shukuru, unajitengenezea njia
Iwek kongoi kokechopchigei oret Nebo soruneng'ung.
ya wokovu wako. Kwa hivyo Bwana, tunakushukuru.
Kounoton Jehova kakiwek kongoi.
Asante Bwana.
Kongoi Jehova.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu. Kongoi Jehova.
Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Aha, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu yakungoja. Aha, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu yakungoja. Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ilosunot Jeiso.
Niinulieni tu mkono. Kama ningeweza ningesalimia kila mmoja.
Ndakamiten kamuket ko kokoti agenge agenge.
Sababu ni jambo la busara sana.
Amun bo ng'omnot mising.
Mchungaji, ninashukuru sana.
Kongoi mchungaji.
Kwa sababu ya kunipa nafasi.
Amun kekonon nafas.
Ya kuzungumza hata kama ni dakika 3 au 4.
Ang'alal ot ng'olyon ot nda dakiket 1 o 2.
Najua hatujakutana tena.
Angen ale tom kai ketuitosi.
Lakini ukaamua tu kuamini huyu kijana.
Ile nayan kityo kijanatet.
Azungumzie watu wako.
Kong'ololchinewon bichu.
Tupigie Bwana makofi kwa sababu ya mchungaji.
Kongoi Jehova missing amun.
Sijui kama mnaombeaga mchungaji.
Mangen ngot ko tam osochini.
Najua mara nyingi washirika wanapenda tu kuambia mchungaji,
Atkan kora kochome kityo washiriki kolenchi mchungaji soiwech.
Napitia shida fulani, niombee.
Abune tiriktindo fulani, osoiwon.
Mtoto wangu anaenda shule, niombee.
Wendi lakwenyun sukul, soiwon.
Ng'ombe yangu inakaa imegonjeka, niombee.
Komian tetanyun, isochinewon.
Nani anaombeaga mchungaji?
Ng'o nesochin ine mchungaji?
Si mchungaji pia ana familia?
Abore tinye akine konyin.
Ana bibi?
Tinye kwondo.
Ana watoto?
Tinye lagok.
Nani anaulizaga kama mtoto wa mchungaji ameenda shule?
Ng'o netebe kole kot ko kokwo sukul lakwetab mchungaji?
Na unajua tunaishi wakati ambapo
Ako kimiten en kasarta ne
injili ya kutoa imepigwa mawe sana.
Amdaetab kicher ko kokelach ak koik kabisa.
Imepigwa mawe sana.
Kokelach, kelach, kelach ak koik mising.
Mtu akianza kanisa mahali,
Yenam chi kaniset en uyan,
inasemekana mwanabiashara mwingine amekuja.
Kele kakonam chitab biashara.